Nyingine, waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi Dr. Titus Kamani ambaye alikuwa mgombea ubunge katika jimbo la Busega mkoani Mwanza amekubali matokeo yaliyotangazwa na kamati kuu ya CCM ya kumteua Dr. Raphael Chegeni licha ya uchaguzi huo kukumbwa na vurugu na kurudiwa zaidi ya mara tatu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Kamani amesema uchaguzi huo wa Busega uligubikwa na hila na udanganyifu na kusababisha kutoaminiana kati yao na kusababisha vurugu kutoka kwa wanachama, huku akiwa na wagombea wenzake katika jimbo hilo. Wamesema hivi sasa wameamua kuondoa tofauti zao na kujikita katika kuleta umoja katika jimbo hilo ili waweze kuletea ushindi Chama cha Mapinduzi.
Imebidi aondoke. Sasa tulikuwa katika uchaguzi, jimbo letu la Busega lilikuwa na mgogoro kidogo katika uchaguzi katika kura za maoni mara ya kwanza, na kamati kuu ikatoa maamuzi kwamba uchaguzi urudiwe. Katika uchaguzi wa kwanza kulikuwa na taratibu nyingi ambazo zilikiukwa na tukawasilisha malalamiko. Katika marudio juzi tumeona tena vile vile ukiukwaji mkubwa sana wa taratibu, lakini hesabu zetu ambazo zilionyesha kwamba matokeo ambayo tulikuwa tunayafahamu yakakiukwa kwa sababu ya watendaji ambao hawakuwajibika vizuri na wakaja na matokeo mengine. Tuliwasilisha malalamiko yetu kwenye vikao vya chama, lakini jana kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ilifanya kikao kutoa maamuzi, na maamuzi ilikuwa ni kwamba kwa sababu ya muda wa kubadilisha maamuzi, kutengua maamuzi ambayo tayari yalikuwa yameshatolewa, isingetosha kukipa chama nafasi ya kuandaa mgombea mwingine. Kwa hiyo sisi kama wana CCM tumeafikiana na maamuzi ya kamati kuu.
Sisi wote ni wa mzazi mmoja, sisi wote ni waumini wa chama kimoja ambacho ni Chama cha Mapinduzi. Na tulivyokuwa tukishindana, tulikuwa tunashindana kwa kujua kwamba kila mtu, mimi nilitaka nipate na mwenzangu alitaka apate. Lakini ndiyo kama vile tunavyosema kwamba mnapokuwa mnashindania kitu kimoja lazima ataibuka mmoja mshindi.
Ninajua kwamba uongozi ni kijiti na ndugu yetu Dr. Chegeni ndio aliyebeba kijiti kwa wakati huu. Kwa hiyo hakuna mjadala, ni kwamba tu makundi yote tumuunge mkono mwenzetu kwa sababu ndio ambaye atakayeipeperusha bendera.